Ya 5 Yetu Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini leo kubwa kuliko, tunaenda kuangazia yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii yaliyoweza kuibuliwa na mchungaji mstaafu Kennedy Mwasomola ambaye amezidi kutema nyongo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kiasi kwamba amezidi kuzua maswali mengi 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 ambayo yameulizwa. Kupitia 5 Yetu Media tutaenda kuchambua baadhi ya mambo ambayo aliweza kuyaainisha mchungaji mstaafu Mwasomola. Moja ya vitu ambavyo aliweza kuzungumza nikiwa ni pamoja na kanisa kuweza kupoteza mvuto. Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania au duniani kiujumla limepoteza mvuto. Lakini kabla sijaendelea kuweza kuongea, nilitamani juu limepoteza mvuto kivipi. Kennedy Mwasomola anasema kuna nyanja ambazo ziko tofauti tofauti, kanisa limekuwa likipoteza mvuto, jambo ambalo linaingiliana na masuala mbalimbali ya matumizi mabaya ya fedha. Kwa ukubwa wa kukusanya taarifa zangu, niliweza kutafuta taarifa sahihi kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kuzungumzwa na Pastor Kennedy Mwasomola. Sasa taarifa kubwa ambayo iliweza kuzungumzwa na Pastor iko hivi, basi ungana nami, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili niweze kukupa notification pamoja na update mbalimbali kuhusiana na taarifa ambayo au maswali yaliweza kuibua Pastor Kennedy Mwasomola kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Karibu. Sasa kutokana na yale ambayo aliweza kuibua Kennedy Mwasomola, sisi kama 5 Yetu Media kama nilivyokujuza, ikasema ngoja tutafute yale ambayo yako ya uhalisia kutoka kwenye vyanzo vyetu mbalimbali. Ikumbukwe baada ya kuzungumza maneno hayo wiki au miezi kadhaa nyuma, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Philip Isdor Mpango aliweza kuzungumza siku ya uhuru wa dini palipokuwa na tamasha hilo maalum ambalo liliweza kufanyika katika uwanja wa CCM Kirumba mkoani Mwanza, akitaka Wasabato waweze kukaa pamoja na kuweza kumaliza tofauti zao ili mambo yazidi kusonga na yawe mazuri. Sasa kutokana na yale ambayo yaliweza kuongelewa, ndiyo mambo mengine yakazuka, masuala ya mwewe kuendelea kuongelea mengi kuhusiana na kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania. Sasa kutokana na yale Kennedy Mwasomola aliweza kuzungumza kupitia vyanzo vyetu vya habari, vimeweza kugundua kwamba iko hivi kama ifuatavyo. Ishu nzima imejengwa katika mitazamo tofauti tofauti, wengi wakiamini kwamba pesa ambazo wamekuwa wakizitoa kama michango zimekuwa haziendi sehemu sahihi, lakini kanisa au taasisi yoyote ya dini zimekuwa na utaratibu maalumu wa kuhakikisha pesa zote zinazochangwa zinaenda katika mifumo maalum. Kuna pesa ambayo inabaki kanisa mahalia na kuna pesa ambazo zinaenda conference au jimbo, zikitoka jimbo zinaenda union, zikitoka union zinaenda division, zikitoka division inaenda GC. Huo ndio mfumo mkubwa na mkuu wa kanisa. Sasa kutokana na hoja ambazo zimeweza kuibuliwa, tunasubiri tuone serikali itaweza kutoa tamko gani kuhusiana na haya. Pamoja na hayo, tusubiri tuone ni kwa namna gani hatua madhubuti na sahihi zitakazochukuliwa kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea, huku mchungaji Mwasomola akiomba CAG au wachunguzi mbalimbali waweze kuingilia sakata hili na kutoa taarifa sahihi. Hii 5 Media, don't forget subscribe, like and comment.